Akizungumzia tukio hilo, mmiliki wa nyumba aliyofia afisa tabibu huyo Process Mwiseo amesema saa 5 usiku aligongewa na wapangaji wakidai wanasikia kelele za fujo kama mtu anaugulia na kuomba msaada, huku shangazi wa tabibu huyo akieleza kusikitishwa na kitendo alichofanya kijana wao.
Ni baba mwenye nyumba hii. Ilikuwa jana majira ya saa 5 usiku niligongewa na wapangaji wangu huku, baadhi wakiniamsha kwamba chumba hiki cha jirani yao kuna kelele za fujo fujo mle ndani, na yule mmoja ambaye ni jirani wa pembeni yake kabisa alikuwa anasema kuna kitu kama mtu anataka kuomba kama vile msaada, kama vile anaugulia mle ndani. Basi tukaamua hebu tuliache hili jambo tuone kupambazuke, ili tuweze kuona tunafanya jitihada gani za kuweza kuvunja huo mlango. Baada ya kuvunja mlango, basi tumeingia mle ndani na ukuta yule bwana kumbe alichukua jukumu la kujinywesha dawa, na baadhi ya dawa zilikuweko katika meza ile. Ujumbe wote upo pale, tumeukuta ndani mle kwenye meza. Alikuwa ameandika kimessage kwenye ile karatasi kwamba anaomba radhi wazazi wake wamsamehe kwa tukio hili aliloamua kulifanya, na katika hili asichukuliwe sheria mtu yoyote kwamba anahusika na kifo chake, ni maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi.
Tumepata taarifa kwamba huyu shangazi yangu, huyu kijana Fimbo Ncheye, kwamba amefariki kwa kujinyonga. Tukaona tuje tuhakiki kwamba kama ni kweli ni yeye amejinyonga. Tumefika hapa na tumejionea.
Walipovunja mlango kwa kweli, walipoingia humo ndani hawakumuona yule kijana ambaye alikuwemo mle ndani, hawakumuona moja kwa moja. Kumbe wakati nafikiri anatapatapa kufa, aliteleza akaingia kwenye uvungu wa kitanda. Baadaye baada ya kuchungulia walimkuta yumo humo.
Naye mganga mfawizi wa hospitali hiyo Thomas Mafuru amethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kusema kuwa afisa tabibu huyo alikuwa akijitolea kwenye kitengo cha wagonjwa nje na hakuwa mgonjwa na hakuwahi kueleza iwapo ana tatizo lolote.
Ni kweli tumepata hizo taarifa za mtumishi ambaye alikuwa ana volunteer, anajitolea katika hospitali yetu ya mji Geita, na alikuwa anajulikana kwa majina ya Fimbo Cheye. Maana alikuwa haumwi wala alikuwa hana changamoto yoyote, lakini kwa taarifa tulizopata alikutwa kwenye chumba alichokuwa anakaa, alikutwa mauti amemfika, amefariki. Kuna taratibu za kipolisi bado zinaendelea, hazijakamilika. Zikishakamilika sasa watakuja kwa ajili ya kutupatia oda ya kufanya uchunguzi wa kitaalamu kwa kushirikiana nao ili kubaini chanzo cha kifo. Marehemu sio mkazi wa Geita, maana alikuja tu alikuja kufanya kazi, maana alikuwa bado hajaajiriwa, kwa alikuwa anafanya kazi ili kupata uzoefu wa kazi kama clinical officer. Kwa hiyo makazi yao alivyotueleza kwamba kwao ni Sengerema.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Geita lilifika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu kwa hatua zaidi za uchunguzi.